Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza. Hii ni issue ambayo ameizungumza Mange Kimambi kumuhusu Zari na Fantana. Bwana, kuna mambo mazito huko yametokea. Inasemekana kwamba Fantana bwana ana kesi. Alishawahi kukamatwaga akawekwa ndani huko Marekani, kitu ambacho ni cha aibu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hawa bwana hawa si unajua tena ni maslay queen hawa akina Fantana na Zari na nini, alafu wako kwenye ugomvi mzito na kila mtu anatafuta mistake ambazo mwenzie ameshawahi kufanya au ambazo anazifanya ili mradi tu apate point ya kumkandamiza nayo. Sasa Fantana bwana, kuna siri imekuja kufichuka kwamba alishawahi kukamatwa Marekani. Umeona eh? Sasa hapo inasemekana kwamba huko Netflix bwana, katika kipindi kijacho huko atakuja kushuti na Zari anaweza akaitumia hiyo pointi kumwandama Fantana kwamba wewe ulikamatwaga Marekani, wewe ni mwizi au namna gani vipi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mange Kimambi bwana yuko upande wa Fantana. Hicho ni kitu ambacho ni obviously kabisa kinaeleweka kutokana na kwamba Mange anamchukia Zari. Yaani Mange hamkubali Zari hata kidogo. Umeona? Sasa Mange amesogea upande wa Fantana na amekuwa sasa ameshajua kwamba Fantana of course alikuwa alishakukamatwaga na kesi huko Marekani akawekwa ndani. Sasa anajua kabisa kwamba Zari anaweza akaitumia hiyo kwa ajili ya kumkandamiza. Sasa Mange amempa madini Fantana. Umeona bwana eh? Mange amempa madini Fantana just in case Zari akienda kumwandama huko Netflix kwamba ulikamatwa, yani Zari akianza kumchamba Fantana kwamba alikamatwaga Marekani. Sasa Mange ameamua na yeye pia ampe madini maovu ambayo Zari pia alishawahi kuyafanyaga huko Uingereza. Umeona bwana eh? Sasa hapa kuna posti mbili ambazo Mange ameziweka. Katika posti ya kwanza Mange ameandika kwamba sikiliza toto, amemtagi hapo Fantana akasema kwamba naona wamempa huyo kizee jiwe kuwa ulikuwa ulisha kukamatwaga Marekani, sasa hiyo isikurudishe nyuma. Huyu Zari ana miaka 5 amezuiliwa kuingia UK, yani United Kingdom. Yuko ndani, yuko na hukumu ya miaka 5 amezuiliwa kuingia Uingereza. Huu sasa hivi ameshatumikia hicho kifungo kwa muda wa miaka 2, yani kifungo cha nje, yani amekuwa banned. Alafu akasema kwamba aliingiaga UK back in the days na pasipoti ya umri mkubwa then anasema kwamba aliingiaga alikiwa na pasipoti ambayo amejirudisha umri nyuma. So next season akitaka kukupa pressure kuhusiana na historia yako ya Marekani, mwambie yeye mwenyewe pia ana kesi ya fraud na ndio maana hawezi kuingia UK, yani hawezi kuingia Uingereza. Ukikutana na mawe, nikitaka na mawe, ukitaka na MANGE, na mawe mengine nikupe, asikusumbue akili. Yani kwamba huyu Fantana ameambiwa na Mange Kimambi kwamba iwapo tu anataka siri nyingi tu za Zari, yeye Mange anazo. Kwa hiyo kama huyu Fantana anataka siri za kumchamba nazo Zari, Mange atakuwa anampa. Unaona bwana jinsi gani Mange alivyokuwa ananongwa eh? Mange akaendelea hapa akasema kwamba yani asikusumbue kabisa. Kwanza kabisa ex wake alikuwaga mganga feki, alafu Zari ndio anamletea wateja. Wametapeli sana watu kwa uganga wao feki na wakapata hela ya kuanzisha hicho kijikoleji cha mausigeli wa South Africa. Fantana, kama vipi next season nipe episodi moja tu nichukue nafasi yako, nitamchamba huyo from head to toe, yani kuanzia kichwani mpaka kwenye vidole. Kwanza mie akasema kwamba kwanza mie nitaingia pale na mavitu OG, sio yeye vya michina. Halafu mimi nitaingia na benki statement, nitamwambia yeye pia alete ya kwake tuone nani ana hela kwanza, ili show nzima ingevuruga ile show nzima ningevuruga mpaka maproducer wazime show. Ingekuwa mtu akiniambia hai Mange, namwambia leta benki statement kwanza ndo usimulie staki ufekifeki wenu wa vigari vya kukodi, yani show ingefana, maana ningemvuruga tu. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Mange amesema. Lakini baadaye Mange akaja akarekebisha baadhi ya vitu kwamba ile hukumu ya Zari kuna kitu hapa alikosea, amedai kwamba ile hukumu ya Zari ya miaka 5 imeisha kwisha. Sawa? Mange akaja akaandika hapa katika posti nyingine kwa akamtumia Fantana akasema kwamba Fantana toto, nilikosea kidogo.
In my last post kuhusiana na bani ya UK ya Zari ya miaka 5 ni kwamba officially imeshaisha Septemba mwaka 2023. Sasa basi she got the ban last time, she was there, ilikuwa ni Septemba 2018. Bwana aliingia na pasipoti ambayo birthday yake ilikuwa ni tofauti, yani kwamba ni alijirudisha umri nyuma kwenye pasipoti wakati umri wake uko mbele. Hicho kitu ni kosa na akatumikia akawekewa hicho kifungo cha nje, kishamaliza kifungo chake cha nje, na alivyopataga bani tu nikawekaga tangazo hapa hapa Instagram, ila minions wake hawakuamini, ila huyo hajaingia wala hajatia miguu United Kingdom exactly kwa miaka 5. So akikuletea maneno kuhusiana na kesi yako wewe ya Marekani, mwambie na yeye pia anaongea kwa vile kifungo chake cha nje kimekwisha. Alikuwa anataka kuwa young kama wewe mpaka akafoji birthday ya uongo akapigwa bani na wazungu. Akaendelea hapa, wananchi mlivyoona komenti zenu kwa bi mkubwa, kwa Bitu Kinao kuposti white party yake UK, nikaenda faster kupiga mahesabu imekuwaje? Umeona imekuwaje anarudi UK before miaka 5 kuisha? Ndo nikaona kuwa ni mimi ndo nimesahau tarehe aliyopangiwa ban, so nika search white party yake ya London ilikuwa lini, ndo nikakuta kwamba ilikuwa ni Septemba 2018. So mpaka aende hiyo Disemba 2023 bani yake ya miaka 5 itakuwa imekwisha. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. So ukiwa kama mdau, hayo ndo mambo ambayo Mange ameyafanya. Yani Mange jinsi gani ambavyo amkubali Zari, anadai kwamba Zari ana fake sana maisha, vitu vyake ni fake fake tu na vitu vingine kama hivyo. Hata yale magari anadai kwamba ni ya kukodi, yanarudishwa na vitu vingine kibao. Ni kutokana na kwamba Mange tu, yani kuna issue ambazo zimehappen, Mange mwenyewe amkubali Zari. Sasa Mange sasa hivi yuko tayari kuwa rafiki na mtu yoyote yule ambaye anamuweza Zari kumsema. Yani mtu ambaye ana ngori na Zari ni ndugu wa Mange. Unaona, wanasema kwamba the enemy of my enemy is my friend. So that's it. Ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini kuhusiana na hili vagi. Inaonekana kwamba sasa hivi kwenye vita ya Zari na Fantana, Fantana bwana na mwanajeshi nyuma ambaye ni Mange Kimambi. Unahisi kwamba Fantana atashinda au Zari atashinda? Wewe uko upande upi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.